Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.
Fanya haraka, mimi nakusubiri basi pale pale tunapokutanaga. Mimi nishafika hapa muda mrefu tu, si unajua hapo kwenye mauzo hapa. Michoro mingi watu wakuja kutucholesha hapa na nini, na kwa sio poa basi. Agnes, fanya haraka basi, njoo bwana, mimi nakusubiria. Unafeli wapi sasa? Yaani wewe kila siku mtu wa maneno maneno mengi mengi tu unachelewa kufika. Njoo. Mbona uongei? Ongea basi. Ah, sawa. Yaani Sele bwana, Sele bwana ni Sele ukimpigia simu muda wote yani anachelewa kufika kweli Sele bwana.
Aya, hapo ndo uko sijui uliponiambia sijui kwenye usajili, sijui usaili ndo hapa.
Huyu nilikuwa naongea naye Sele hapa, ndio tulikuwa tunataka tuende naye wote kwenye ule usaili. Ndio nilikuwa nampigia simu naongea naye.
Aya, Sele na Grace sijui imekuja na nini hapa?
Nimeongea Grace hapa mke wangu. Mimi kweli mimi nimeongea Agnes mimi kweli.
Tunataniana wewe. Wewe namba ya Sele unayo kichwani?
Namba yake sina.
Namba yangu unayo kichwani?
Sina.
Sio kwa taarifa yako. Hiyo sio namba ya Sele. Unanielewa vizuri eh? Ujinga wako wote ulikuwa unafanya toka kule nyumbani kule. Yaani mchezo tulikuwa nakuchezeshia wewe.
Hii.
Hii unaisoma unaiandika. Sasa sikiza nikwambie. Jamani sasa hizi.
Safi kwema.
Huyu kiumbe anaelekea wapi?
Kazunguka huko nyuma.
Basi. Simu yangu iko wapi?
Simu yako?
Eh.
Si hapo.
Simu sinacha ndani.
Uliacha ndani wakati ulivyozunguka nyuma simu umeiacha.
Mke wangu, mimi natoka kidogo sawa?
Safari wapi sasa?
Yule jamaa wangu aniita. Unajua sio tulifanya usaili, kwa hiyo chongo kwa umetoka kule.
Mm.
Eh.
Kweli?
Eh, na uhakika. Nikafanikisha mchongo katoka, tukaingia kwenye kazi, tukapiga kazi, tukapata hela sawa.
Aya, poa, ila usichelewe kurudi.
Haina shida.
Mimi nimechukua simu yako, nimeandika namba hizi. Nimezibadilisha ina maana. Nimechukua namba yangu, nimesave hilo jina la huyo ambaye ulikuwa unataka kuonana naye hapa, mimi ndo nimesave namba yangu.
Unaangalia Tuos TV. Karibu. Asante.